Malikia wewe ungechochea huu moto wake vizuri sasa. Unajua sijanywa supu muda mrefu.
Allah! Allah! Allah!
Ah, Mtu Mamba, sijui nikupe nini we bwana. Kunyangisi, yani kitendo cha kumgeuza huyo bwana kondoo kimenifurahisha sana. We Kalunde, lete sufuria.
Jamani, mimi nilikuwa naomba kabla ya yote tuimbe wimbo kumpongeza Mtu Mamba kwa hili jambo kubwa alilolifanya.
Mtu Mamba kidume cha shoka, Mtu Mamba
kidume cha shoka.
Huyu Mtu Mamba kidume cha shoka, Mtu Mamba
kidume cha shoka.
Aiwe Mtu Mamba kidume cha shoka, Mtu Mamba
kidume cha shoka.
Inatosha, inatosha, inatosha jamani. Nashukuru sana kwa pongezi zenu. Kama tulivyokubaliana kwamba nikimaliza kazi hii mimi ndo nitakuwa mkuu wa wachawi. Kwa hiyo nafikiri muda wangu umefika sasa wa kukalia kile kiti cha mkuu wa wachawi. Kuanzia leo mimi ndo nitakuwa mkuu wenu. Sasa nani wa kukupinga Mtu Mamba? Wewe ndo unafaa kuwa kiongozi wetu, mkuu wa wachawi Mtu Mamba, kidume cha mbegu, kingi, mfalme, hakuna mwingine tena. Achana na huyu bungubungu maandazi huyu.
We Kitundu, hivi una akili kweli wewe? Yaani unamtukana mkuu wetu? Unajua ni wapi tumetoka naye huyu mtu, alafu leo unamtukana unamwambia maandazi? Mimi mwenyewe nipo pamoja na Kitundu, namkubali sana Mtu Mamba. Bungubungu kwenye utawala wake hakuna chochote alichokifanya zaidi ya kulamba makofi na Asumani tu. Nyie wote ni wajinga, wapumbavu wakubwa nyie. Mnatema bigijii kwa karanga za kuonjeshwa.
We binti wewe, mbona unajifanya unaongea sana? Kwa hiyo unanifananisha na karanga za kuonjeshwa, si ndio? Mimi ni karanga. Mtu Mamba shujaa wetu, achana nao hawa mabinti, ndivyo walivyo, huwa wanapenda sana kubishana. Mimi nafikiri hatuna muda wa kugombana tena, ni muda wa kufurahi. Huyu bwana apelekwe machinjioni akachinjwe ili tule nyama. Na mimi nimalize kwa kusema kwamba nakiachia kiti cha ukuu kiroho safi, namwachia Mtu Mamba, nafikiri anafaa kutuongoza.
Mtu Mamba kidume cha shoka, Mtu Mamba
kidume cha shoka. Jamani, sasa nafikiri nimpeleke machinjioni huyu bwana, na mchinjaji ni mimi mwenyewe. Kitundu, naomba unifuate. Oh, nilitaka kusahau kitu cha muhimu. Malikia, naomba unipatie kisu cha kuchinjia kafara.
Baba Chanja, tumepata diko, tumepata diko.
Tena limenona hilo. Tutaanza kulisosomola usiku, Mama Chanja.
Jamani, mimi nina upwiru mme wangu, tuanze kumla sasa hivi huyu.
Sio kweli jamani, mnile usiku, saizi mchana jau. Mimi nawaambia kabisa mchana jau, bora mnile usiku. Ah, ila hawa watu jamani wameninasa leo. Shemtoi naliwa mie. Unaliwa kweli, unajua tutakuacha.
Lana sumaka, pumbavu sana hawa wachawi. Mara ya pili sasa wamfanyia hivi mjukuu wangu. Mimi Athumani Moto, toka nzaliwe sijawahi kufanywa hiki kitendo. Huu ni udhalilishaji kwenye ukoo wangu. Na hapa Athumani Moto, na hapa huyu aliyefanya hiki kitendo, huu moto utamwakia. Namrudisha mjukuu wangu katika hali yake ya kawaida, tena namrudisha na nguvu za kutosha.
Mtu Mamba, we Mtu Mamba weye.
Tulia Athumani, mimi babu yako Athumani Moto. Mara ya pili hawa mabwana wakufanyia hivi. Sasa nakwambiaje, hizi ni dharau katika kizazi changu mimi Athumani Moto. Nenda kalipize kisasi, hakikisha unawanyoosha hawa mabwana.
Kanga Lubeta, nasemaje? Nasemaje? Mtu Mamba, kazi unayo. Lazima nikuwashie moto. Kwanza ngoje niende nikamsaidie ndugu yangu Shemtoi. Huko kuzimu hakuna mtu kuliwa nyama hapa.
Allah! Allah!